You want to shoot us?
Is there something?
Watoto wetu risasi kama wanyama.
Kenya ni nchi inayofahamika sana upande wa riadha, raga na sarakasi mtandaoni, ilhali umaarufu wa Kenya umeongezeka kutokana na maandamano yaliyofanywa mwaka huu mwezi wa Juni tarehe 25.
You want to shoot us?
Is there something I can say?
We don't kill no one. They want to shoot us.
Maybe something I can do.
Who killed no one? Who killed no one? We don't kill nobody.
Find my way back.
They want to shoot us.
Maandamano haya haikushangaza Afrika tu, bali ilishangaza pia kwenye darubini ya dunia. Maandamano haya yalipangwa na kundi la Gen Z, vijana waliozaliwa kipindi cha mwaka 1997 mpaka 2013.
Anguka nao cheki, hey, anguka nao twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click.
Maandamano haya yalichangiwa na mswada wa fedha mwaka 2024 au Finance Bill. Katika mswada huu kulikuwa na pendekezo ya uongezekaji wa ushuru ambao hauko wa kawaida, jambo iliyopandisha mori wananchi kutokana na kupandishwa kwa ushuru ilhali ufisadi ni wa kiwango cha juu.
I am fighting for you. You also, you have just to respect me. Please, you have just to respect me.
Kupitia njia ya simu kwenye redio, mbunge mmoja alisema kuwa wabunge wanapokea mshahara ya bure licha ya kutofanya kazi, maana wanapitisha pendekezo yoyote inayotolewa na Rais Ruto. Vijana wa Gen Z walijitokeza kwa wingi nchini Kenya na hata kuingia katika eneo la bunge. Hii ilitokana na wabunge kutosikiza malalamishi yao. Kuna baadhi ya wabunge hawakuepuka kwani mali yao yalivamiwa na kuchomwa na isitoshe kukatazwa kuzungumza kanisani. Rais Ruto alizidiwa na maji baada ya kujaribu kulazimisha mswada ipite. Ilibidi afukue sikio iliyojaa nta baada ya vijana wa Gen Z kupoteza maisha yao kupitia njia ya mtutu wa risasi. Wasanii maarufu hawakuachwa nyuma katika kusimama na Kenya, ikiwemo Khaligraph, Bien, H_art the Band, Octopizzo na hata msanii wa Jamaica Konshens na hata mchezaji wa Chelsea Cole Palmer.
Show your talent and skill. Somebody, hey, give me that flag, give me this, give me this, give me this. Pass it, pass it, pass it.
Tarehe 7 mwezi wa Julai, Wakenya walijitokeza kuwakumbuka Wakenya waliopoteza maisha yao wakipigania haki ya Wakenya.
Tunaomba tear gas moja, tear gas moja tu, turushe na tear gas moja tu.
One more time. Excuse me. I want to summon all the bad girls right now, yeah? I want to summon you, I want to summon you, go. Hey.
Kundi hili la Gen Z linamtaka Rais Ruto awavute baraza la mawaziri ambao wanapata mshahara ya bure kulingana na kauli yao. Hii ni Mawimbi ya Maarifa. Jina langu ni Victor Ogola.